Hayo, serikali imeteua kamati maalum kujaribu kutatua mzozo wa kidiplomasia kati ya Kenya na Somalia. Hii ni baada ya nchi hiyo jirani kutangaza wazi kwamba imesitisha uhusiano wake wa kidiplomasia na Kenya na kumtaka balozi ya Kenya huko Mogadishu kuondolewa nchini humo katika kipindi cha chini ya wiki moja. Mtafaruku huo umetokana na hatua ya Kenya kumwalika kiongozi wa eneo la Somaliland kwa ziara rasmi hapa nchini. Mwanahabari wetu Seth Olale ana taarifa kamili.
Katika juhudi za kuondoa uhasama wa kidiplomasia kati ya Kenya na Somalia, msemaji wa serikali Cyrus Oguna ametangaza kwamba tayari kuna ujumbe maalum umeteuliwa kushughulikia utata uliopo.
Effort must be put in place to ensure that it is resolved. And as of now, certainly there are discussions taking place or going on to ensure that the relationships are normalized for normal socioeconomic activities to be able to continue as they were before.
Wasimamizi wakuu wa balozi ya Kenya nchini Somalia wamepewa wiki moja pekee kukusanya virago vyao na kuondoka Mogadishu baada ya serikali ya nchi hiyo kutangaza hadharani imesitisha uhusiano wa kidiplomasia na Kenya. Haya yanatokana na kiongozi wa eneo la Somaliland Muse Bihi kufanya ziara rasmi Kenya na kukutana na Rais Uhuru Kenyatta. Somaliland ni eneo la ukanda wa kaskazini magharibi mwa Somalia likipakana na Ethiopia na Djibouti. Aidha, balozi wa Kenya nchini Somalia Lucas Tumbo alifurushwa nchini humo kwa kile serikali ya Rais Mohamed Abdullahi Farmajo inadai ni Kenya kuingilia masuala yake ya kindani. Kwa mujibu wa wakazi wa mji wa Mandera ulio katika mpaka wa Kenya na Somalia, vikosi vya jeshi la kitaifa la Somalia vimeonekana vikishika doria kwenye mpaka huo karibu na mji wa Bulahawa, hali inayowatia wasiwasi. Kufuatia mzozo uliopo, haijabainika iwapo ushirikiano wa kijeshi kati ya Somalia na Kenya utaendelea. Seth Olale, NTV, Nairobi.